Wakati Niyonzima wa moto, si ndio?
Kipindi kile ndo mnamtegemea.
Kipindi kile tunamtegemea, tunampenda. Watu wakachoma jezi za Niyonzima.
Aliumia.
Waliumia. Sasa hizo mchukua Chama. Wale walambalamba wale wa Bolcon. Sio wakamchukua huyo mtoto mla sukari.
Lamba lamba nani bwana?
Lambalamba si timu sijui na Kachamanzi huko. Sasa Chamanzi mjini nawe.
Chamazi. Chamazi kuna timu inaitwa Lamba Lamba.
Lambalamba sijui.
Ligi kuu kweli?
Lambalamba hao wanajiita watoto wa Chamanzi lambalamba hawa. Hawa sijui wana na ndio hiyo hiyo, si ndio wana lambalamba kwani ni nani?
Kule. Ligi kuu cha Chamazi najua kuna Azam. Sasa si Azam FC.
Ndio wanaitwa hivyo. Silijui vizuri japo karibu na majirani zangu lakini siwajui.
Azam FC.
Sasa wale si wamemchukua mla sukari. Mla sukari nao mjui.
Si mchezaji wapi huyo?
Huyu mtoto Feitoto.
Ni daktari au Feitoto?
Sasa sisi tukasemaje? Kuna jiwe kauli moja alitoaga Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye mkutano mkuu, ukiibiwa
Kwenye mkutano mkuu. Na wewe jipange uibe.
na wewe jipange. Alafu kuna kauli mwana falsafa aliimba kwenye nyimbo yake, mwana FA ndo mwana falsafa huyo.
Mwana FA. Ukipigiwa na tafuta mnyonge.
Ukimegewa demu wako nawe mtafute mnyonge mmegee, haipunguzi,
Na tafuta mnyonge mmegee. Haipunguzi ya machungu ila.
inarudisha hadhi ya kiume. Sasa sisi tumerudisha hadhi ya kiume hadi kwa Dube. Wao wamemchukua yule.
Kwa hiyo walimchukua Fei, nyinyi mlimchukua
Ubaya ubaya tu. Ila sasa kwa sababu mwekezaji huyo mzee GSM hatari. Sasa GSM atutolee tu vitu vyetu, sisi tunanunua. Jezi ya msimu huu ya Chama
chochote. Iprintiwe kabisa.
printiwe iuzwe bei ya chini, labda tuwekee 50,000. Alafu jezi zingine hizi za msimu hizi tulikuwa tunanunua 30,000. Sasa hivi bwana, kwa Yanga ilivyoongezeka ubora tununue 40,000.
Ongeza 5,000.
Ongeza 5,000 tununue 40,000, tujitambe na Yanga yetu basi.
Mapato yaendelee kuongezeka.
Hivi sasa hivi Tanzania nani anaweza kutembea kifua mbele zaidi ya washabiki wa Yanga? Wenzetu wanasajili eh?
Wamsajili Lameck Lawi.
Lameck Lawi si ndio mzigo umerudi? Jadi katema bugo. Simesikia mzigo umerudishwa na Costa.
Lakini inavyoonekana kwamba biashara mazungumzo yametamatika, wamekubaliana kijana acheze pale Msimbazi na nini.
Tayari eh? Basi sawa, lakini kwa matakwa nani? Kocha. Kuna yule salikimbia yule ameacha proposal ya wachezaji kununuliwa.
Kocha bado hayupo.
Au watu tu wala nani? Sasa nakwambia Yanga bingwa hadi 2025. 24 25 Yanga bingwa.
Kwa sababu hawana kocha.
Hata wakiwa wasajili Ronaldo si wale hawatoki wale. Na safari tusipowapiga 10 katika mechi mbili.
Aya.
Yaani mechi ya kwanza ile tuna possibility ya kumgonga wiki au goli 5.
Aya.
Alafu tukirudia naye tunamgonga 5, yani yule 10. Sasa hivi zimeishia 7. Basi bango la Saifi Story inakuja.
10.
10 yule. Mechi mbili bao 10.
MKOBA hivi umevuta picha siku ya utambulisho kwamba ile welcome sasa ya Chama ndo pap leo ametangazwa huyu hapa. Hivi hiyo siku kwako itakuwaje kwanza? Unatamani kwanza juma ngapi?
Mimi natamani wamtangaze Chama Ijumaa.
Ili weekend unapaua, unapiga foundation, unapaua.
Ijumaa napiga foundation na paua. Alafu siku uwanjani mimi nitakuwa mapema sana.
Aya.
Na jezi yake nitainunua.
Unaenda kuiprint.
Nainunua pale original Chama hata 50,000 navaa.
Yaani waiprint hii imeprint.
Imeprintiwa Clatous Chota Chama.
Apewe jezi namba 17 au ngapi?
Hata wakisema laki, wao waangalie. Sisi tunataka jina Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Ile jina liwe Chama. Aya.
Sasa yule tutambadilisha jina akija pale.
Mnamwita nani?
PS
Maana
PlayStation. Vitu ala pa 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 pa. Yaani itatua kwa kisukari yangu. Maana nishazidi utamu. Huyu engineer sijui alichelewa wapi rafiki yangu.
au ndo wakati wenu?
Unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Bwana Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutuletea GSM.
Kwani Kikwete alimleta GSM?
Sasa si ndo katutafutia.
Baada ya kuona mateso yamezidi.
Tulikuwa tunatembeza kapu hivi. Atusajili wachezaji wetu. Wewe wakati ule tunamtegemea nani? Nchimbi. Yanga tumetoka mbali sisi. Steka Nchimbi. Alafu ule mkongo mbonge bonge naye alikuwa.
Molinga.
Yule si Yanga tunashikilia mioyo hivi. Yanga hii jamani.
Akaja Ikpe.
Ike Nyamiela, huyo hatari huyo. Yeye na goli anakosa. Lakini Yanga hii ukisikia sasa kwa sababu kaongezeka Dube. Kaongezeka na Chama. Yanga ikicheza na timu yoyote, wewe hata nyumba ya ulisi weka. Hatoki mtu.
Mkoba utawaponza watu bwana Mkoba.
Mimi na nyumba za ulisi mbili Mikocheni. Ikicheza Yanga na Simba siku hiyo nakwambia nitafutie mtu naweka bondi.
Unaweka nyumba.
Naishusha thamani kabisa nyumba yangu ya ulisi. Bwana ilete milioni 200. Bondi.
Mkoba hela yake ya biashara.
Akawa na pressure, mimi sina pressure naweka, naambia jamani Yanga hii. Gamondi anamweka anaanza Dube. Chama.
Gwede pembeni.
Huyo baadaye ataingia. Huyo sio kumaliza lile. Sio unajua goli lake anapewa juu analichukua pap. Anaweka chini anamchambua Ayubu. Nasikia kaongezeka miaka na miwili.
Katika simu miwili.
Atoki yule. Yule tunamkunguta goli nyingi safari hiyo atajuta.
Bonge la kipa lile.
Bwana sasa tusataje wengine, leo ni siku ya Chama Day. Yani Chama.
Chama Day.
Chama. Chama. Alafu na
Afu unaweka ile kama hawasikii.
Mo sikuja kusikia utamlipa au waambie umembakiza au hujambakiza. Wewe mtoto kachagua Mwarabu, anajua kuna hela huko. Shara hili.
33 milioni.
Sio hivyo tu burudani. Alafu kukaa Mikocheni nafikiri mchezo.
Marais watatu wanatoka.
Leo marais watatu yani hapa unapita unakumbushwa bwana, wenye nchi ndo anakaa hapa, ndio maana wanacheza timu ya Yanga anajituma. Alafu sasa Yanga si unajua tunakaa Kigamboni na Vic Town.
Kem.
Mchezaji hivi ile timu nyingine inakaa wapi?
Mbweni.
Mbwe sasa Mbweni kwa kukaa timu afikia.
Mbweni mazoezi Bunju.
Sasa timu inacheza Bunju. Kwani ule uwanja si nasikia ule hata nani hata Pweza FC hawezi kucheza.
Umekarabatiwa sasa hivi wewe
Uwanja una sinyenge bwana, umewekwa ukuta tayari ushaisha. Mimi si nilienda kule kuna sinyenge.
wameweka ule ukuta wa kipindi kile cha Babla serikali, ule ukuta wa kawaida ule.
So wote huku nyuma huku karibu na bonde lile la maji kulikuwa na sinyenge. Mimi si nimeenda na ndugu yangu anakaa hata Jumapili nitaenda tena. Alafu ile inaitwa nini?
Lakini
Kiwanja gani kile?
sisi Mo Arena
Sasa unajua serikali imetupa wapi sisi tujenge uwanja wetu?
wapi?
Kwani hujamsikia juzi Mheshimiwa Mchengerwa?
Alisema wewe yani pendekezo lake aliwasilisha.
Alishakubaliwa bwana.
Tayari kumbe.
Sisi ndo wenye nchi. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambao hujui.
Nyongeza ya eneo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambao watu hawajui. Sawa? CCM yote Yanga, ila wana Yanga wote sio CCM. Unaelewa maana yake?
CCM yote ila wanayanga wote sio.
Yanga sio CCM. Kuna wengine wamekengeuka wameenda vyama vingine.
Okay.
Lakini Yanga ndo baba wa siasa hapa. Ndo imeleta uhuru wa Tanzania. Wewe mdogo wangu ulikuwa mdogo sana.
Ai kupigana. Nimesikia sikia story
Umesikia story. Sasa kwa nini CCM isiwe Yanga? Hata watu wengine wachechecheshwa sema wasio kwa Yanga
wanaelewa.
wanaelewa wenyewe kwamba hii ndo nchi.
Ila kukiri ndo wanaogopa.
Wanaogopa lakini wanajificha ficha, lakini ukimgusa hivi ukimshtua, Yanga mimi. Yanga la bwana engineer. Engineer huyu nitabidi niende Avic Town kule akirudi. Sasa hivi sipo na mchezaji yule wa PSG si.
Yuko na Ashraf Hakimi.
Basi akirudi kule sasa mazoezi akianza tu. Kwa sababu unajua tarehe 30 saa 6 usiku au tarehe 1 tunamtambulisha wewe dogo.
Unamtambulisha.
Na sasa sisi tuanze nani yani?
Mwamba.
Dube au Mwamba Lusaka?
Dube au Mwamba Lusaka?
Watatuchagua wenyewe. Lakini kwanza la kidogo amchokonyoe Prince Dube.
Wamtambulishe ili amani iwe tele.
Watu kwamba tumelipiza kisasi.
Kwamba Dube mmemweza Chama si ndo kabisa.
Sasa Dube rafiki yangu yeye mwenyewe anataka achukue. Hivi wewe nakwambia hivi. Kuna kauli ya kishujaa inasema hivi: usitukane mamba hujavika mto.
Kabla hujavuka.
Usifurahie mtoto wakati mke wako hajajifungua ni mjamzito. Subiri mtoto azaliwe kwa sababu muda wote anaweza kupuruchuka.
Ufurahie.
Sasa mtu kakawe kwenye timu ile miaka mingapi hana hata medali.
Minne, misimu minne.
Medali gani kachukua? Kacheza kombe gani kufikisha malevo ya mafanikio hata robo, au acheze kama shirikisho finali kacheza wapi? Sasa anakuja huku kuvaa medali tu. Na tunaanza na ngao ya jamii, lazima tuichukue. Amna namna.
Ngao hiyo hapo hiyo.
Tunaanza na makolo. Kama wametupangia makolo na mshauri Mheshimiwa Karia abadilishe, maana tutawabutua. Na hiyo siku hiyo tunamuomba kocha wetu Gamondi awaanzishe wachezaji wote wanne mapema, shughuli imeisha.
Wapya. Lakini Niyonzima alivyosajiliwa Yanga kwenda Simba, Katika mechi za dabi watu walikuwa kama wewe hawamuelewi, watu wakasema wazee walishafanya kazi yao. Nahisi Chama kweli wazee kama hawatolizia kweli atatoboa kweli.
Simba wana wazee bwana. Wazee wako.
Hawana.
Wazee wanao, lakini wazee wao kufanya nini sasa? Kumzuia Chama? Chama ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Mambo.
Chama ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna kipindi shetani anazuia baraka bwana.
Amna, Mungu ana nguvu kuliko shetani. Unajua tatizo la shetani anawaisha mambo, si ndio? Kwa watu wanaomwamini. Mungu anakupima uwezo wako na uvumilivu wako.
Unaweza kuvumilia na Chama amewatesa kweli.
Miaka 4 kwa nini ile ni baraka, kuja Yanga ni baraka. Na yeye mwenyewe ana kiu ya kuvaa medali. Sasa yeye Chama
Nayo medali
anazo ndio, lakini sasa ana kiu miaka 3 sijapata. Miaka 3 kachukua medali gani?
hajachukua.
Shirikisho sisi watu tumecheza fainali, yeye anaisikia tu. Si watu waliwasha hadi moto South Africa kule. Wakaweka majini, sasa majini alifanya kazi.
Majini tena wapi na wapi bwana.
Ah, si ndio hiyo waliwasha moto. Sasa ule moto, si mbona tujawasha moto, tumetolewa kikanuni. 2-2 kikanuni.
Nyie mlikufa kiume au?
Si tumekufa kijasiri, kibabe.
Sio kufa kiume.
Ah, kibabe.
Kibabe.
Tumetolewa kwa kanuni. Basi tunashukuru Mungu tumerudi hapa, tunajipanga, tumefika robo, ila nakwambia msimu huu kama Yanga itashindwa kuchukua fainali, kufika fainali msimu huu, basi kabla Mama Samia hajachaguliwa tena mwakani, Yanga inaweza kuchukua kombe lolote la Afrika,
Iwe shirikisho
iwe shirikisho, iwe hii Champions League. Na situpeleke ile kombe alocheza Kolo ili EFL
AFL.
Kule tukienda tunawapasua sana.
Ah bwana.
Sasa timu zenyewe kama Mamelodi hamna timu jina kubwa kama Tikiti Maji tu. Jina kubwa hamna kitu, Tikiti Maji hilo.
Lakini ndio amewatoa.
Wametutoa kwa lipi? Si kwa dhuluma. Sasa dhuluma inadumu.
Lakini si ndio kutoka.
Sawa, tumetoka, lakini sasa leo ni siku ya furaha ya Chama. Turudi huko kwa Chama.
Sawa Mkoba, tumalize na hili hapa. Young Africans wamefanikiwa kuteka hisia za watu kulingana na sajili ambazo wanazifanya. Inasemekana Dube, inasemekana Chama, sajili mbili tayari. Unatamani Young Africans wafanye sajili katika maeneo gani mengine ambayo yamesalia ili tufunge mahesabu?
Mimi naona kwa upande wa nafasi ya Lomalisa, kuna mchezaji nimemuona, nasikia wanasema inasemekana tayari Boka, anaitwa Boka.
Na yeye inasemekana Boka
Huyo jamaa ana spidi, niliona clip yake, ana spidi hatari. Mimi nakwambia Yanga hii sasa, si ndio maana nakwambia Chama atatoa assist, atafunga. Na huu msimu wa kwanza Chama asipofikisha goli 7 mpaka 10 nilaumiwe mimi.
raundi ya kwanza
Na asipofikisha hizo goli 7 hadi 10 na kutoa kabla dirisha dogo, asipofikisha goli 7 au 10 au assist 7, mimi kiingilio changu cha wanachama wa Yanga nalipia tena mara 5, alafu siendi uwanjani.
kabla dirisha dogo Unalipia
Alafu siendi uwanjani jeuri, mimi namwangalia Chama kwenye nani tu TV.
kwenye TV.
Chama umenisononesha, kwa nini hujafikisha assist 7 katika hii dirisha kabla dirisha dogo na kufunga hata goli 7 au 10? Kwa sababu hayo udambi udambu uliokuwa pale hatari. Na huyo Boka akija hapo mwenye spidi zile, Lomalisa anasubiri.
Haya, hiyo nafasi ya namba 3. Nafasi nyingine
Nafasi nyingine striker mzuri tu. Ila na
si ndo naniliu Dube
Dube ana sawa, lakini tutakuwa na wachezaji wengi. Wamchukue Mbongo kama kuna Mbongo mzuri mzuri wa kufunga funga. Shentemba, bana, yule akashapita bana. Yanga hii sio hiyo. Waangalie tu watampata mtu.
hapo katikati au Mbangula Samson
Ila Mbangula tumuitai kawafunga Simba. Ila mimi naamini nampa muda Mzize.
Mzizi
Atakuwa mfungaji bora. Atafika kwenye nafasi nzuri akifuata zaidi maelekezo ya kocha, atulize akili, bado mdogo, ili naye sisi wa Tanzania tupate striker mkali. Kwa hiyo namwamini Mzize mwaka huu atabadilika, atafanya vizuri zaidi.
Bwana Mkoba. Mimi nimefurahi kuzungumza na wewe Chama Day, si ndio leo Chama Day?
Leo Chama Day, mwendo wa kujipepea, IC kidogo, namuuliza bosi wenu ana hela au anawadanganya tu? Na kichwa kisicho na akili sawa sawa na mzigo kwa shingo. Maisha sio magumu, labda upaniki. Chama hajapaniki, kaja kwenye furaha.
Huku Mwamba Lusaka au Mwamba Matobo?
Tunasema hai. Mwaka jana tulipopiga 5 hai, Chama 7 sasa hivi. Chama ukipenda muite Macha Mchaga alokuja Yanga.
Eh bwana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mkoba JR. Anakwambia huko Chama hala nini, yote hayo ni kuchagiza kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana nitumie lugha hiyo kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka muda wowote saa yoyote anaweza akatambulishwa ndani ya Young Africans. Inasemekana hivyo, na mashabiki wa Yanga wanamtumainia sana siku ya kutambulishwa kwake. Mimi na wewe hatujui, muda ndo rafiki wa kweli, muda ndo utakaoamua kwamba ni kweli ama sio kweli. Langu jina ni Jonas Jones Yala, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend ambaye anasababisha kuleta picha angavu kama jinsi ambavyo unatizama. Usisahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha unagonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi wa nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Mpaka wakati mwingine, chao.